Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Leo insha Allahu taala tunataka tuzungumzie haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Yaani kuna mambo katika sharia wewe ni lazima umfanyie ambaye anafanana na wewe katika Uislamu, si khiari yako, ndiyo mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyoichagua. Na katika mambo kama haya ndiyo dini hupimwa. Kuna watu dini wanaifahamu, maadamu wewe waswali, maadamu wewe wenda hija, maadamu wewe wafunga, maadamu watoa zaka, akaona ashakamilisha dini yote, lakini hajui kuna mambo asipoyafanya hayaoneshi ukamilifu wa dini yake. Bila shaka ni kweli haya mambo tulioelezea ndiyo nguzo za Uislamu, lakini nguzo hutakana ukuta. Wewe utaishi nyumba ina nguzo tu, haina ukuta, haina milango, haina madirisha. Tutakwambia nyumba yako imekamilika ukiongeza ukajenga kuta tu wewe. Haiwezi kuwa hiyo ni nyumba mpaka ukijenga ukuta, ukijenga zile bimu nguzo, mpaka ujenge na ukuta pembeni mwake, utie milango na madirisha, tutakwambia sasa nyumba imekamilika. Kwa hiyo Uislamu nao haukamiliki kwa hizi nguzo tano peke yake, tukakwambia wewe Uislamu wako umekamilika. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitwambia akmalul mu'minina imana ahsanuhum akhlaqa, yule mwenye imani kamili ni yule mwenye tabia mzuri zaidi. Kwa kiasi ya tabia zako ndo kiasi ya kukamilika kwako imani, tabia zako mzuri. Kwa hiyo na hapa kuna mambo ambayo kwamba wewe mambo kama haya ukijipamba nayo, mambo kama haya ukayafanya, ni alama ya kuonesha kuwa Uislamu wako umekamilika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuelezea Muislamu hakusema almuslimu man salla wa zakka wa hajja wa sama, la, bali alitwambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muislamu ni yule ambaye kwamba watasalimika Waislamu wenzake na ulimi wako. Mtu hawezi kujuruhiwa na ulimi wako. Ulimi wako usiwe ni sababu ya kutukanika mtu. Ulimi wako isiwe ni sababu ya kuteremshwa mtu cheo. Ulimi wako usiwe ni sababu ya kutukanwa mtu. Ulimi wako usiwe ni sababu ya kuuawa mtu. Huyu ndiye Muislamu. Kwanza ulimi wake, wayadihi, salima yadaka minad-dam wa salima lisanaka minadham, mkono wako usalimike, usiitawanye damu ya mtu, usitukue cha mtu, usinyang'anye cha mtu, usidhulumu cha mtu, usikataze kumnusuru mtu.
Wala usikataze mkono wako kumpa mtu. Kuna watu hawajui lugha ya shika, wanajua lugha ya twaa. Hata hiyo twaa na shika ni tofauti. Kuna wengine ukimwambia shika, ukimwambia lete, yeye lugha hiyo haitaki, hata kama katika kumsaidia. Kuna baadhi ya watu lugha ya nipe hawaitaki, hata kama ni kumsaidia. Wao kwao hakuna lugha, wao lugha yao watakaambiwe shika, lakini nipa hakuna. Mpaka siku moja bwana mmoja aliingia kwenye shimo, kila ajaye mwambia nipa mkono, wao lugha nipa kwao hakuna. Ile nipa mkono pia, nipe mkono nikutoe, hataki. Sasa kuna mmoja akatokea katika wao akamwambia shika mkono. Wao lugha shika wataka, lakini lugha alete wewe watakutolewa kwenye shimo. Mimi nakwambia nipe, lakini ile lugha ya kutoa wao hakuna. Wao wataka lugha ya kupewa. Sasa wewe pale unamwambia hapo shika mkono, huwa umempa, lakini ukimwambia lete mkono, huwa umemuomba. Yeye lugha ya kuombwa hataki, hata kama ni kusaidiwa. Kwa hiyo mkono wako uwe ni mwepesi katika kusaidia watu. Kwa hiyo utaona hapa Mtume swalla sallam atuambia almuslimu, muislamu ni yupi? Tabia. Haya mambo hadithi amekuja kuelezea. Kuna mambo, hadithi nyingine imeeleza mambo ni sita, hadithi nyingine ikaeleza kwamba ni matano, hadithi nyingine ikaja ikaeleza ni 30, kutuonesha kwamba haya mambo ambayo kwamba ni haki wewe, ni lazima wewe, maana haki lazima wewe umfanyie Muislamu mwenzako. Usipoyafanya utakuwa unayo nembo ya dini, lakini dini haijakamilika. Kwa hiyo mambo kama haya watu Waislamu wengi huyachukulia hayana uzito. Uzito ni kuswali, muhimu we swali, tabaan kuswali ni muhimu. Uzito ni kufunga, tabaan kufunga ni muhimu. Uzito ni kutoa zaka, tabaan kutoa zaka ni muhimu. Uzito ni kwenda hija, tabaan kwenda hija ni muhimu. Lakini na haya ni muhimu, na haya ndiyo mambo kama haya yakifanyika lazima asokuwa Muislamu aathirike. Na haya yalipokosekana lazima walokuwa wasokuwa Waislamu wautazame Uislamu kwa njia nyingine. Lakini ingekuwa kwa Waislamu yako haya, basi ingekuwa raha, kila mmoja angetaka kuwa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi aliyoipokea Abi Huraira, iko kwenye Sahihi Muslim, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, raddu salam wa iyadatu almarid wa ittiba'u aljanaza wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al-atis. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia haqqul muslimi ala almuslimi sittun. Hapa ameeleza tano, tutazifasiri moja baada moja tuzielezee. Idha laqitahu fasallim alayhi, wa idha da'aka faajibhu, wa idha stansahaka fansihhu, wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, wa idha maridha fa'udhu, wa idha mata fattabi'hu. Mambo sita. Yale matano yote yako kwenye haya sita. Tukielezea haya sita tutakuwa tushaeleza yale matano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia haqqul muslimi ala almuslim, amaanisha haqqul hurma was-suhba, ni haki ya kusuhubiana Muislamu na kutunga haki Muislamu, kuchunga haki kwa Muislamu mwenzake ni mambo sita. Na hii kusema sita si maana kwamba hakuna mingine, la, Ni kukueleza kwamba hapa Mtume alielezea sita kwa mpangilio mmoja, kama ile hadithi ambayo kwamba mara nyingi wale wanaoielewa wao huona labda hadithi ni hiyo tu au ni hao tu, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawaweka kwenye kivuli, siku hakuna shadow yoyote, hakuna kivuli chochote ila kivuli ambacho kwamba atakukusudia Mwenyezi Mungu kikukute. Na watu walishangaa, itakuwaje kivuli kinipate mimi? Si mimi nikikaa na wewe nitakipata na mimi? Lakini mimi na wewe huwa tuna simu. Network niipatayo mimi sio network uipatayo wewe, na simu ni aina moja. Hii imehusishwa vitu zake na wewe yako imehusishwa vitu vyako. Ikiwa mwanadamu aweza kuhusisha, wewe mahala fulani network iko strong, mwenzako iko poor, na wewe na yeye network moja. Ha? Halo, mbona mimi mwingine akipiga halo kama aliweka loudspeaker, ni kitu tu, hii imeongezwa, kuna function fulani, option fulani imeongezwa, hii yako haikuongezwa. Na huyu una amali fulani ameongeza, wewe hukuongeza, huwezi kupata. Bali zaidi ya hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kuna watu atawapa nuru, nuruhum yas'a baina aidihim, tochi. Kila mmoja atakuwa na tochi kwa kadiri ya amali yako. Wale ambao kwamba hawana amali watakuwa wakiambia wale wenye amali njema, undhuruna naktabis min nurikum, jamanini tusubiri na sisi angalau tuone kwenye hiyo tochi yenu. Qila irji'u waraakum, rudini tena duniani mkafanya amali. Watu tochi walinunua hoko hapa, sasa tuwezi tena kupasiana mianga. Mimi naona we huoni, huyu haona, huyu haoni. Subhanallah, utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile hadithi tuambiao mambo watu saba, si maana ni hao saba, bali watu ambao kwamba wataitiwa chini ya kivuli wako zaidi ya 70. Lakini kwenye ile hadithi walitajwa saba kwa mpigo, na hadithi hii ni imetaja haya mambo sita ambayo kwamba ni lazima Muislamu kumfanyia, ni haki yako kuchunga kumfanyia Muislamu mwenzako, yametajwa kwa mpigo sita. Lakini kuna hadithi zimekuja kuyataja tofauti tofauti, hii mawili, hii ni moja, kwa hiyo yakafika takriban 30. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia jambo la kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokukutana na yeye msalimie. Idha laqitahu, ukimkutana na yeye fasallim, moja kwa amri, sallim, salimie. Na hii leo hakuna kusalimiana kwa Waislamu, kumekosekana. Na watu wakisalimiana husalimiana kwa maslahi. Ah, rafiki yangu yule bwana nisalimia, mi anisalimia, maana yake yule asalimia wapi? Ah, yule anisalimia hata simjui. Ona sababu salamu huya kwa kujuana. Huyu atamjibu, usishangae, yule ni rafiki yangu, mimi najuana, tuko mtaa mmoja, twasali msikiti mmoja. Ah, kuna shangaa mimi naona jamani, salimia hata simjui. Kwa nini ushangae na ushangazwe kwa mtu kukusalimia humjui? Kwani yeye si Muislamu? Madamu yeye ni Muislamu lisikushangaze hilo, sababu Muislamu ameambiwa idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana na yeye msalimie. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia sallim ala man ta'rif wa man la ta'rif, msalimie umjuae na usomjua, wewe tupa salamu, wewe msalimie sawa wamjua Sawa, humjui kwa sababu wewe wasalimia, haki ni haki juu yako kumsalimia mwenzako. Lakini hii ni akhiru zaman, salamu zimekuwa huhusishwa watu fulani, huhusishwa kabila fulani, tutahusisha taifa fulani, msikiti fulani, tarika fulani, madhhabi fulani. Nasalullaha salamata wal afia. Huwa sammakumul muslimun, Mwenyezi Mungu ndo alotuita Waislamu. Hakusema haya madhhabi fulani, nyinyi tarika fulani, nyinyi si. Madamu wewe ni Muislamu, haqqul muslimi ala almuslim idha laqitahu fasallim alayhi. Kuna Uislamu wewe salimia, mingine ni yeye na Mola wake. Salamu ni kitu kimekuja chikahimizwa sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum, siwajulisheni nyinyi jambo mukilifanya. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema mukilisema, mukilifanya. Salamu hufanywa, salamu husemwa. Bila shaka salamu husemwa, lakini hapa maksudio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka tukusudie maana ya assalam. Assalam maanahu al-aman. Pale nikakwambia hapo assalamu alaikum, nimeshajenga amani baina yangu mimi na wewe, nimeshajenga undugu baina yangu mimi na wewe. Hata kuna bwana mmoja alikwenda kwenye mitaa ya kwetu, mitaa ya kwetu ya Kiislamu. Miskini ilikuwa hajui ule mtaa kama kuna hawa vijana Mwenyezi Mungu aliowaonda, ajalallahu lahum bilfaraj, Mwenyezi Mungu awatoe kwenye majanga haya majanki. Na kuna mitaa mingine majanki wengine mbwa kali, hakupitiki. Ukipita wewe utapita wewe tu, simu, saa, rabistara pengine na nguo, umetoka na zijibaobao nyumbani, warudi wewe tu na kando. Balaa hii imetushukia. Ajalallahu bilfaraj, Mwenyezi Mungu atadaraki umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tadarak ummataka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rada Allah, Allah yuhyi ma mat wa yaruddu ma fat. Ule bwana akitokea, law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba, kiwatokea hivi utashtuka wewe. Wallaita minhum firaran, watakula zigari, lakini sasa yawa ukikimbia ndo wakutakae. Manake kuna wengine wamewekwa huko upewa saini, yuaja huyo. Sasa yule bwana akitokea akamlenga, oho, salamu alaikum, mlenga mmoja hamjui mwanzo wala mwisho. Vipi bwana, sikuoni bwana siku hizi. Ule bwana naye wa alaikum salam, vipi poa bwana, vipi mambo? Kusalimiana naye vizuri, alhamdulillah. Ah, kumbe mtaani ni huku, mbona mimi sikuoni? Ah, tuache, tunajua tunabangaiza bangaiza. Wakasalimiana, hamjui mwanzo hamjui mwisho. Ule bwana, ah, poa bwana. Jamaa akapita bardan wa salama. Sasa jamaa wakamuuliza ule, vipi wewe wamjua? Ah, naona namjua bwana, si umuona vile nisalimia wewe, lazima twajuana. Ule jamaa onesha ni katika mabesti. Basi siku ikapita, wakaketi siku hiyo, akaja akaona na mahala kwingine. Sasa huyu ambaye ni janki yuko sawa kwenye akili zake, akamwona yule jamaa akaenda akamsalimia, vipi bwana, mzima bwana, siku ile unisalimia wewe wanijua? Akamwambia bwana, mimi sikujui, mimi sikujui, lakini niliona pale sina njia ya kuniokoa. Ah, huyo ntukosesha zare siku ile, maanake hakujapita mtu ilikuwa. Umeona ilomwokoa nini? Assalam. Salam, ile kupisia salamu Ikawa ni amani, salamu, hata kwa wale ambao kwamba waketizie yatarabasuna, huotolea, humsubiria ni mtu atokee wampatilize, lakini ukiwapigia salamu pia saa ingine huwa ni amani kwako wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi aliposema idha faaltumuhu, mukilifanya hilo jambo, tahababtum, mutapendana. Leo asili ya Waislamu kutopendana, hawalifanyi hili jambo, hulisema. Mtume ametuambia idha faaltumuhu, mukilifanya. Sisi hulisema, hatulifanyi. Afshu salama bainakum, fanyani ya kueneza amani. Tufanye kila mambo ya kueneza amani. Hakuna kitu muhimu kama amani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka sisi tumwabudu alisemaje? Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wewe ukitaka kuwa kiongozi mzuri, kiongozi unaopendwa, hakikisha mambo mawili katika wale uliowatawala: chakula wakipata kitakiwavo na wana amani. Mimi nashangaa viongozi wa Kiislamu waenda katafuta siasa bora, na siasa bora iko kwenye ndani ya Qur'ani, lakini wao hum fi wadin na Qur'ani fi wadin akhar. Lao wangekuwa waisoma Qur'ani wangeona namna gani Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye Mungu ametwambia jamanini, niabuduni mimi kwa sababu mimi hapa vitu viwili muhimu katika wa msingi, na wewe ukitaka kuchaguliwa kila mara hakikisha vitu viwili vya msingi umewapatia watu. At'amahum min ju'in, asilale mtu na njaa. Wa amanahum min khawf, asitembee mtu na uoga. Na haya ndiyo matatizo tulionayo. Ni wangapi leo walala na njaa na wasaidi wao wenyewe hawahitaji msaada. Mtu hamsaidii ule ule ambaye kwamba ana uweza, lakini asokuwa na uweza hapati mwenye kumsaidia. Mnyonge msonge. Wa amanahum min khawf, akawaaminisha wao na uoga, kukawa kuna uaminifu, kuna amani. Afshu salama, enezani amani. Tukieneza amani tutapendana. Mtu ataingia msikitini hana wasiwasi, hana tashwishi, lazima wapendane. Lakini akiingia msikitini waogopa, rabbi stara, sijui leo tutaambiwa nini, sijui leo tutatukanwa, sijui leo tutasifiwa, sijui leo leo leo. Hawezi kufanya ibada sawa sawa, hawawezi kupendana watu hao. Weangalia mtaa, ukiuona umefaulu ujue kwamba kitu cha kwanza walonacho kuna amani mtaa kama ule. Zamani watu walikwenda kikaa mitaa ya Nyali, sijui Kizingo, ile mitaa mbalimbali, ili kwamba ni amani. Siku hizi ndo watu wakimbilia wao kuwavamia. Nasallallahu salama wa talafia. Uhalifu umezidi, na haswa kila kukizidi security huona huzidi uhalifu. Manake sasa security wamekuwa mingi, wenye kulinda mingi kuliko wenye kulindwa, lakini uhalifu mwingi zaidi. Sababu hakuna afshu salama bainakum, hakuna analolifanya, kila mmoja afanye la kueneza amani. Kila mmoja anayehalifu hulilia njaa, angelishwa angehalifu. Anayehalifu hulilia umaskini, hulilia kukosa, angepata angehalifu. Kwa hiyo kaida muhimu kwa wanaotaka kufaulu katika kutawala, hakikisha wale watakao nyumbani kwako. Ukitaka wewe uheshimiwe, ukitaka wewe utambulike ndani ya nyumba yako, hakikisha humlazi ule ulomtawala kwa njaa. Si maana kwamba lazima umlishe, lazima usile kabla yeye hayala. Akuone wewe hukula na yeye atastahimili kutokula. Lakini sio ambia leo sikupata kitu, huku totora meno, yatakwenda. Kisha uwaeke kwenye mazingara yasokuwa na uoga, ya amani.
Kuwe kwalalika kisawasawa. Salamu ni kitu muhimu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia tusalimiane, alitupangilia mipangilio, akatwambia liyusallima saghir ala alkabir, mdogo ndio atakiwa amsalimie mkubwa. Mdogo kiumri amsalimie mkubwa kiumri, mdogo kikazi kicheo amsalimie mkubwa kicheo, mdogo kinasaba amsalimie mkubwa kinasaba, mdogo kielimu amsalimie mkubwa kielimu. Na lao mambo yangekwenda kila mmoja aona ni haki yake kufanya, yangekuwa na raha. Liyusallima saghir ala alkabir, mdogo amsalimie mkubwa. Walqalil ala alkathir, wachache wachache wawasalimie wengi. Nyinyi ni watatu, wao ni watano. Kadhalika mchache maarifa amsalimie mwingi maarifa, mchache elimu amsalimie mwingi kielimu, mchache nasaba amsalimie mwingi nasaba. Namna hiyo kutungana kitu muhimu sana. Wal mashi mwanzo, walmaru ala alqaid, alokaa astahiki asalimiwe na anayepita. Wewe wapita mahala watu wamekaa, wewe ndo wasalimie wao. Kiadabu aloipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipita mahala hata kama wale walokaa wadogo zako, wewe madamu wapita wao wamekaa, wewe ndo wasalimie, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Na aliyopanda warakibu ala almashi, wewe umepanda mwenzako yatembea kwa miguu, wewe uliopanda umepanda baskili, yeye kwa miguu. Alopanda Honda amsalimie kwenye baskili, alopanda gari amsalimie mwenye Honda. Namna hiyo, kila kipando kikiwa ni kikubwa zaidi, tamsalimia mwenye kipando kidogo. Kuna watu wengine wakiingia kwenye gari ndo hajui kumsalimia mtu, akisha kutoa sambusa namna hii khalas. Kuangalia pia uangalia kwa pembe ya ito, hana nafasi ya kumwangalia mtu kwa jito kamili. Makosa. Msalimie mtu salamu alaikum. Na si uzuri kusalimiana kwa ishara tu. Ishara na kalam, assalamu alaikum. Na mwenye kusema asalamu alaikum ni tofauti na mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Na mwenye kusema asalamu alaikum wa rahmatullah ni tofauti na mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ana thawabu 10, ule ni 20, ule mwingine ni 30. Sasa yatabakia masala mwanamume kumsalimia mwanamke au mwanamke kumsalimia. Hal tusallimu rajulu, hal yusallimu rajulu ala almar'ati wa tusallimu almar'atu ala rajuli? Yafaa mwanamume kumsalimia mwanamke na mwanamke kumsalimia mwanamume, yafaa kivi, kwa sharti. Yafaa kwa sharti. Sharti inayofaa ikiwa itaaminika fitna, sio akikusalimia ashajigonga yule, haifai hapo. Yeye amekusalimia tu, wewe tayari ushaifasiri mengine. Yeye amekusalimia tu. Yafaa mwanamume kumsalimia mwanamke ikiwa hakuna fitna yoyote itakayokupatikana. Mathalan ni mama mzee, mama salamu alaikum, hakuna tafsiri nyingine, lakini we barobaro na yeye msichana, bibi salamu alaikum, hakuna bibi hapo, sie itaanza salamun fakalamun faliqaun famauidun faliqaun, yallah twende tanda salamun fabtisamun maona tanda mando.
Ndugu yangu sahiba, nataka yakini yangu matlaba ni yajue ndani asili ya huba mwandowe ni nini? Nena mwanzo ni salamu. Unaona? Anda salamu. Mahala kukiwa kuna fitna, yaweza kuwa kuna tashwishi baina wenye kusalimiana, haitofaa. Mathalan, msichana atapita mahala watu wengi, salamu alaikum, umekusudiwa nani? Lakini msichana na mvulana, au wewe mtu mzima na mtu mzima kama wewe, fi walakin, hata kama nyote ni zizere, Atayibatu litayibina, zizere kwa zizere. Naona mzee salamu alaikum, na salam. Huyu ana meno na huyu ana meno, wataanda tu. Kwa hiyo salamu mwanamume na mwanamke hufaa, lakini kwa sharti gani? Amnul fitna, iwe itaaminika hakuna fitna yoyote, tashwishi yoyote. Ikiwa itaweza kuleta tashwishi, ni haramu salamu wakati kama huo. Lakini leo tumekuwa good morning sir, good morning madam, mwenye bukhair wa 50 fi qararin makin la yulqi biha balan, hata hajali, aona kama amefanya jambo la kheri. Tena na kumwambia salamu ya Mungu madamu. He, salamu ya Mungu hapa haiko, hapa hakuna ya Mungu hapa, hapa iliyoko ya shetani. Wewe na yeye tu musalimiane. Hapa hakuna salamu ya Mungu. Na hukumu ni nini? Kwenye simu, usiseme kwenye simu. Hukumu ni hiyo hiyo kwenye simu. Simu, assalamu alaikum. Kiwa mwanamke sijibu. Naam. Nakusalimia basi ujibu. Wewe niambia utakalo. Taanda kukusalimia yatakuya mingine. Hatari sana. Hatari sana. Khasatan salamu ikafuatiana na kuangaliana. Manake mato huzungumza lugha ambayo haizungumzi ulimi. Wenyewe wazungu wanamsemo, wanasemaje sijui, eyes cannot bilaya, sio? Alainu la takdhib, mato hayaneni urongo. Ulioangalia first sight first love, kuona mara kwanza tu, tafsiri nyingine. Mato hatari sana. Mwenyezi Mungu ameyawekea hasasia mbaya sana, ndio ukaona mpaka kuna mato ambao kwamba huitwa degi, ito la hasadi. Mtume swalla sallam asema alainu haqqun, degi ni haki, degi ni kitu kiko jito. Kuna jito la kukudhuru, kuna na jito la kukunufaisha. Hili jito naweza mwangalia mtu mpaka mtu akawa anasema na nini bwana yule bwana vile anaangalia hapo bwana si wema bwana. Ha! Yule jamaa bwana mimi nishamshuku bwana vile anavyoniangalia tufikiri jasusi. Kuangalia tu. Lakini wewe umeona lile jito kwamba silo la kawaida. Kwa hiyo tahadhari hasa kusalimiana na mwanamke. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani, yaghuddu min absarihim, funga mato. Furahi bwana mmoja alikuwa kwenye kipindi cha dini, akawa mwenye kuendesha kipindi mwanamke mwenyewe hata hijabu hana, wa Kiislamu mwenyewe makini nyewe wazi. Ule mwanamume kwa ndenge kwenye kipindi imefunga mato na ameinamisha kito mpaka mwisho wa kipindi. Yeye uzungumza au lizwalo umefunga mato ameinamisha kito. Ule mwanamke mwisho akamuuliza swala, akamwambia Sheikh, mimi nimeendesha kipindi na mashehe wengi sana, lakini walikuwa wakiniangalia nikiwaangalia, wewe kwanzia uingie huniangalii kwa nini? Akamwambia, mimi sikulazimishwa nikuveshe wewe hijabu. Mimi nimelazimishwa nikwambie wewe vaa hijabu, lakini sikuambiwa lazima nikuveshe. Lakini mimi Mungu amenilazimisha mimi nivalishe mato yangu hijabu. Uzuri mato yangu Mungu ameniwekea hijabu. Kiwa wewe hutaki kuisitiri, mimi nitaisitiri mimi.
Wewe umenikalia mbele mimi. Sasa mfanye nini bwana? Niangalie wapi? Niangalie huku. Ah, funga. Kwa hiyo ikiwa haina budi ni kusalimiana, lakini tahadhari kutazamana, hatari. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kusalimiana, na assalamu alaikum ni muhimu kushinda shikamoo. Maanake kuna kabila lingine, yani wewe umwambia mtu mzima salamu alaikum, huna adabu. Wanaambia mimi salamu alaikum badala ya kuniambia shikamoo. Haula wala shikamoo na thawabu ngapi? Hii salamu naiua mwanzo salamu alaikum kisha shikamoo. Bila shikamoo haiendi. Nakumbuka mimi safari moja kisa hichi kimenipata mimi mwenyewe. Nimefika boda pale, anayeangalia passport migration ni mwanamke. Mimi salamu alaikum, kampa passport. Basi alichukua ile passport akaweka kando, kanambia mpishe mwenzako. Nikamwambia simpishi mwenzangu, si tumeshika foleni mpaka nimefikia wakati wangu mimi, anambia mimi nipisha, anambia wewe kuna matatizo. Nikamwambia mwanzo tusisuluhishe mpaka ujue mba kunifunga ni, lakini suluhisha yangu. Yaani mimi nimeshika foleni mpaka nimefika wakati wangu, kisha ni wakati wangu unaambia mimi mpishe mwenzako. Hii haifanyiki hapa. Mwanzo hakikisha mimi ninakosa au naambia nirudi kwetu, lakini nimpishe mwenzangu ili unishikie pasipoti, haitokuwa. Sasa mimi nikawa nimeinua sauti, kuna mkubwa pale akasikia, kuna nini? Mbeo mtoto mdogo bwana, badala ya kuja hapa akamkia asema salamu alaykum. Nikamwambia wewe mama, mimi ni Mkenya bwana, mimi si Mtanzania. Haya, shikamoo, mambo ya kwenu, sisi kwetu hakuna. Mimi mamangu nampa salamu alaykum, baadaye nambusu mkono sawa, lakini hakuna mambo ya shikamoo. Sisi hatukuinukia na mambo ya shikamoo, sisi tumeinukia mambo salamu alaykum, shike mkono ubusu. Hii shikamoo ni huku, angalia wewe pasipoti yangu. Kumbe wewe wataka kunichelewesha mimi kwa ajili ya shikamoo. La haula wala quwwata illa billah. Ona, Waarabu wana msemo, wanasema alada idha rasakhat nasakhat. Ada na mila na dasturi ikivama basi hufuta mpaka mambo ya kidini saa ingine. Yaani yeye muhimu ni shikamoo kuliko salamu alaikum, ameizoea. Lakini la ahamu ni salamu alaikum kisha shikamoo au lugha yoyote nyingine. Mwenyezi Mungu atuambia iye fahayyu bi ahsana minha wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu, takata ile salimianeni kwa salamu mzuri. Hakuna sio hai hata hai ndo nini, asalamu alaikum, kisha mwataka hai haya hii shauri yenu, lakini mwanzo assalamu alaikum. Hii ndio shiari yetu sisi Waislamu, fakhri kwetu sisi. Angalia Mayahudi walijua umuhimu wa alaikumus salam kutokamana kwa Mtumi, wakahuya kwa Mtumi sallallahu alaihi wasallam wakimwambia salamu alaikum, samu alaikum, assam, yani mauti yawashukie nyinyi. Ili Mtume atawajibu vipi? Wa alaikumus salam. Wao watarajia ile kuambia wa alaikum na nyinyi mupate amani. Mtume alika hawaambii wa alaikumus salam, huambia wa alaikum, kama yanishukie mimi na nyinyi pia yawashukie. Hilo mlonambia mimi linishukie na nyinyi liwashukie. Na Aisha walipotoka akaya akamwambia wewe uambia wa alaikum, wao hawakukwambia hata salamu, wamekwambia assalamu alaikum. Na mimi nimewambia umewambia wa alaikum. Sasa wa alaikum nini? Hiyo sam hayo mauti sio umeniambia mimi mauti ya kushukia, na mimi naambia na nyinyi mauti ya kushukia. Kwani kuna ambaye hatoshukiwa na mauti? Ni upi alokufa kwa kuapizwa? Mauti nitanishukia na wao mauti atashukia. Kwa hiyo usiwe mkali wewe kuona kwamba ati wao wamenambia mauti ya kushukia, lakini wao walikija walikuwa wana matarajio waambiwe wa alaikumus salam, lakini mtume alikuwa hawaambii wa alaikumus salam. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutukataza tukisalimiwa na wasokuwa Waislamu kutowajibu, ambie wa alaikum.
Akiwaandia salamu waambia wa alaikum, na akakataza kusalimiana kwa ishara. Kuna watu we bubu ajam wewe ule ajam, akatwambia hii ni salamu ya wasokuwa Waislamu, taka assalamu alaikum, utoe ile salamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kupeana salamu. Kumsalimia mtu ni sunna, kujibu salamu ni lazima, huna ndia, lazima. Anayetoa salamu huwa amefanya jambo la sunna. Wewe mwenye kusalimiwa ushalazimishwa, lazima umjibu. Hata kama ameteta na wewe lazima umjibu, ni lazima, ni faradhi. Na kinyume, yule aloanza si amefanya sunna, ana thawabu nyingi kukushinda wewe mwenye utakaye kufanya faradhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wa khairuhuma man yabda'u akhahu bisalam, mbora wao ni yule atakayekuanza kule kusalimia. Ujue siku zote anayekusalimia, lau wewe mbaba ukawa utasalimia watoto wako, utapata thawabu zaidi kushinda watoto wako. Usijiweke kwamba wewe wastahiki siku zote kusalimiwa wewe, na wewe salimia watu, pata thawabu zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana na yeye msalimie. Jambo la pili, wa idha daaka, na akikuita kwenye jambo lolote, faajibhu, mjibu. Yani amekualika, ijabatu da'wa, kuitika uwalishi. Mtu amekualika katika jambo, maadamu jambo lile halina ubaya, maadamu jambo lile si la haramu, nenda ukamsikilize. Sio mtu akwambia boss, ndo bwana maskani pale, na maskani yenyewe ikawa maskani yenyewe ni watu nkusengenya, maskani yenyewe watu hawendi kuswali, maskani yenyewe watu hawajui kumtaja Mwenyezi Mungu, maskani yenyewe watu ni kupoteza wakati tu kwa mambo yasiokuwa na umuhimu. Hapo si lazima kumjibu. Je, kukiwa hufanywa na madhambi, huvutiwa na mabangi, kukafanywa na israfu, watu hawendi kuswali, huadhiniwa hakuna anaojibu muadhini, ukimiwa hakuna enda kuswali, na pangine kukawa hunenwa na maneno ya kufuru haswa. Manake kuna watu wakishakula zitu, kuna zitu watu wakizila hakuna mashekhe kama wao, watafutu hapo, watatia watu peponi, watatoa watu peponi. La haula wala quwwata illa billah. Ukimpata baada ya pale hayui chochote, lakini wakati ule akisha kutia kile kijiti chake, shekhe mkubwa ni yeye. Ukimuuliza asbabu sujudi sahwi haziyui, na yeye watu wengine huwafanya ndio wanaoswali, wengine swala zao hazisihi. La haula wala quwwata illa. Hii dini imekuwa luba udhuka, imekuwa matezo, ni yoyote tu anaoweza kufutu katika dini, hatari sana. Kwa hiyo ukiwa mahala kama hapa, au yustahzau bi ayati llah, huzungumza mambo sampuli sampuli, hufai kuketi. Na si lazima kuketi maskani, hata kwenye gurupu. Siku hizi kuna WhatsApp, kuna magrupu ya WhatsApp, kuna magrupu ya Facebook. Nukta muhimu sana ile gurupu, watu hufedheheana, fulani mwizi, unao shuhuda wewe, fulani luti, fulani upiga vijana wa kiume, wewe unao shuhuda. Hufai kuketi kwenye grupu hilo, sawa liwe la Facebook, sawa iwe la Twitter, sawa la Instagram, sawa la Telegram, sawa ni la WhatsApp, fai, sawa ni live. Kuketi maskani kama hiyo fai.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walladhina la yashhaduna zur. Aliwasifu wale waja wema akanena na wale ambao kwamba la yashhaduna zur, hawahudhurii machafu. Mahala pachafu ahudhurii kabisa, si kuhudhuria kwa mwili, kuhudhuria hata kwa jina lako, Facebook, WhatsApp, sihudhurie, toka. Wa idha marru billaghwi, wakipita mahala kuna upuzi, marru kirama. Taki kuyua, takushiriki, si yetu haya. Bal Mwenyezi Mungu atuambia katika aya nyingine, wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, ukiona wale ambao kwamba wazungumza katika aya zetu, wavama katika kuelezea mambo ambayo kwamba sisi hatutaki yaelezewe, ni hayo kumfedhehe mtu, kumjuruhi mtu, kumtia ila mtu, kumtukanisha mtu. Wajua Waislamu tuna kasoro kubwa sana. Ni kweli twataka tukataze mabaya, baya kulikataza hukukatazwa wewe, lakini kumtaja mtu kwamba ana baya hakuna, haitakiwi. Fulani mzinifu, unao shuhuda? Fulani mwizi, ulimuona akijepa? Shati uwe una uthibitisho kamili. Kisha suala ndo wewe ukinena fulani mwizi, atatubia? Atatubia? Sasa faida yako nini? Fulani mbasha, ndo atatubia? Mfuate mwenyewe, umwambie tabia hiyo mbaya, mweleze. Fulani meatwa, fulani sijui imepigwa na mumewe, fulani imepigwa na mkewe. La haula wala quwwata illa billah. Mambo ambayo kwamba sharia imetuambia hatufai kuyazungumza. Kwa hiyo jambo lolote sharia limetukataza kuzungumza, hufai kuketi mahala kama hapo, iwe ni mahala live, iwe ni kwenye magrupu ya internet. Atawasulu lijtimaiya, tawasulu lijtimaiya ndo hizi wazitaje kizungu, mimi kizungu ndo tatizo sikusoma. Communication hizi za ijtimai, social communication, ha? Social media ni hizi za kutangaza. Sasa kama hizi kina WhatsApp, Instagram, Facebook mtazitaje? Ha? Social communication. Haya, ni mutakavo. La mushahat fil istilah. Mtu akinena huu kwetu sisi huita mfereji, mwingine akanena sisi kwetu huitwa madafu. Muhimu kuwe ni jina mtu atafahamu hii ni nini. Hufai kuketi sehemu kama hiyo, maadamu hapo kwa vundwa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendewa kinyume na mafundisho ya Uislamu, toka kwenye gurupu hilo, toka sehemu kama hiyo, ondoka mahala kama hapo, hata yakhudhu fi hadithin ghairi. Aya hii inatuambia wa idha raita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hata yakhudhu fi hadithin ghairi, wape nyongo, epuka, ondoka sehemu kama hiyo. Bwana, nyinyi mmeniita hapa kuketi, mimi nimeona tutaka kuzungumza mazungumzo mazuri, nataka niwaulize, muniulize masala ya kidini, lakini sasa na pia tabu. Wewe ustadhi waweza kwenda pale miskini, wataka kuzungumza mazuri, lakini mtu akipita, ustadhi naye siku hizi ameanza kijiti, alikuwa nkalamu makini, siku hizi kuja Mombasa, rais Mombasa meingilia Mongoka, la haula. Wewe kwa nini usimfasiri ustadhi amkwenda kuwafanyia dawa wale? Bala mekuwa mwanadamu hata hucha kusimama. Ustadhi, siku hizi mbona usimame? Hakusimamiki tena jamaa, ukisimama watu kufasiri vingine. Taratibuni jamaa, na kufasiriana tu. Tukulieni ustadhi amepita pale, wale wana masala takuulizwa, muulize, wafahamishe. Sasa wale wakiwa na swala wamuulize nani kiwa hatakuuliza yeye? Kuna maustadhi hucha hata kuangalia upande ule akipita ito pia hufbidi apita na maboni hata kuona huku. Ala haula wala Waislamu.
Mungu amewapa mtihani, wasalimie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inshallah mjambo wazima, Mungu awafurahishe peponi kama alivyowafurahisha hapa duniani. Hawezi kuwafurahisha peponi ila baada ya kutubia. Naweza kuwafurahisha bila kutubia? Kufurahishwa peponi si watu wa peponi. Watu wa peponi mkitubia, watu wa peponi mkishika swala, watu wa peponi mkiata kusengenya. Kwani hakuna arudio kwa Mungu akakataliwa? Subhanallah. Tena Mungu furahi wewe, Mungu furahi yule ambaye kwamba alikuwa hako kwake akia humfurahia zaidi kushinda sisi ambao siku zote tuko kwa Mungu. Penda mpenda, oh, mja wangu amerudi, alhamdulillah, ona raha. Kwa hiyo iada, idha daaka, uwalishi. Mtu amekualika uwalishi, maadamu uwalishi ule hauna munkar, ni haki uende. Lakini uwalishi ule ukiwa una munkar, si haki uende, ila ikiwa kwenda kwako wewe ni sababu yule munkar kufanya nini? Kutopatikana, kuondoka, hapo ni lazima uende. Lakini ikiwa utakwenda na wewe kwenda kushuhudia, haifai. Lao mimi ukanena mimi nikienda Pirates wanawake wote watavaa mabuibui, lazima waende. Lakini ukenda na zile chupi pia watazivua, sende nene, nendao pate dawa. Dawa gani wewe enda? Si dawa hiyo, enda kutia mato giza, si kutia mato nuru. Wenyewe kwambia enda kutia mato nuru, nuru ile kuna nuru patikana kwa maasi. Wa ambani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuta biasi. Nuru ya Mwenyezi Mungu hawezi kupewa mtu kwenye maasi. Tunene wewe oye, tuenze tukatie mato nuru. Makosa neno kama hili. Mato nuru utiwa katika taa, sio katika maasi. Kwa hiyo ijabatu da'wa, kuitika uwalishi. Mtu amekualika ni haki umuitikie. Kuna wangapi mbona hakualika ila akakualika wewe? Na ikiwa una udhuru, mtake udhuru, mwambie bwana santa, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe matlaba yako, lakini mimi sitowahi kuhudhuria, mimi sitopata, mimi sipendi biriani. Mwambie mimi sipendi biriani. Kuna wengine ufurahi, kuna wengine ndhiki ukimwalika kwenda kula biriani. Au mwambie bwana, wallahi kunani bwana, nitaka tule pamoja tu, kama nkula tu nipata kwenda kula swani. Wewe ulikuwa utanipigia chakula cha 1000, wewe nipa 200 tu. Maana mimi nitaona haya kiakula kwako pale, tagizia chapati 5, sioni haya. Kuna watu bwana huona haya ukimwalika, yani wewe umemkosesha kula kisawasawa. Maana yeye urongo, sahani moja haimtoshi, lakini utele ataagizia vile atakavyo yeye. Ukimwalika kwako atakula vile utakavyo wewe, ingawa wengine hawana hayo. Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa safarini, yuenda safari, akapita kwenye mji hivi, kuna rafiki yake akashuka, akaenda kwa ule rafiki yake. Ule rafiki yake kwa wakati wa dhuhuri, bwana, basi tukimaliza kuswali tutakwenda nyumbani. Sawa. Gari saa zote hapo patikana bwana. Sawa, mimi nilikuwa nina safari ya kwenda hapo mbele kidogo. Sawa bwana, safari wewe tuswali adhuhuri upate chochote kisha utakwenda. Yule bwana akaenda naye nyumbani. Basi sasa mimi nilete chakula. Yule bwana akaenda katukua sahani ya wali akia akiweka, akaenda kutukua kitoweo kia wali wa jamaa shaumaliza. Ha! Wali kaambia mimi naona umeniletea mimi. Sawa basi, ngoja nikaongeze tena. Ameweka sahani ya kitoweo, akaenda kutukua wali akia kitoweo chote amekipiga. He! Ngoja basi kaongeze tena wali. Kitoweo ameeta tena wali mwingine, kia wali hu. Kenda kule kirudi kitoweo. Ndio bwana, samani amekwisha. Kuna neno. Mimi pia wenyewe wajua mimi maana kwenda huko safari sili uzuri siku hizi. Daktari mimi sasa kuna daktari huko naenda kumuona specialist wa tumbo, haya maida yangu hayako sawa, hata kula mmekuwa siku hizi. Ule bwana mwambia safari wenda kumwangalia daktari, tumwona kesho inshallah, kesho asubuhi na appointment na yeye.
Saa 4 tamaliza, inshallah dhuhuri taswali hapa. Mimi kesho siko ndo Nairobi. Mwambia wewe ni mgonjwa hula yao, ukiwa ni mzima utalala na mimi. Wewe ni mgonjwa, hali ni hiyo, haungekuwa mzima ungekula na mimi hapa. Sasa kuna wengine baba ni hatari. Sasa kuna wengine wajijua hawapendi kualikwa majumbani, na ndio utaona katika adabu ya kumlisha mgeni usimwangalie, usimwangalie kabisa. Najaribu wewe utie kingi ile ule mgeni naye aone kwamba sio wewe sahani yako umetia kiwali hata robo haikufika ile sahani, umemwambia mgeni afanye nini? Lakini wewe tia sahani mbili kwa moyo, mgeni anena mwenyewe ula namna hii, tumepambana na kitu, kumbe mwenyewe hali chochote, lakini kama kumpa moyo, umefahamu? Lakini wewe ukipakua kimwiko kimoya tosha, mimi nakula breakfast nakula saa 5, mgeni ushamvunda moyo. Wewe ingiza masala kuula na kutoula masala mbali, lakini yasa sahani runda lionekane la kisawa sawa. Mwate na mwandani wako. Kuna watu mashallah huamini wewe, na watu mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu kula ni afia, Waswahili kwambia. Kwa hiyo sipende kukalifisha kalifisha watu, haswa Ramadhani. Kuna watu wengine Ramadhani bwana, yeye hamu yake twende kafuturu. Wewe kama unataka kufuturisha watu, ete chakula msikitini hapa magharibi, watu wakifungua mwadhini watafungua nao, lakini mtu ataka kwenda afuturu kwake, akimaliza aoge, aye taraweheni fresh. Jamu nini, mwalike mtu chuda, akitoka chuda mpaka kia huku huadhiniwa mbio mbio, ingie choni nusu nusu. Mekuwaona akiketi kwenye lindri atachelewa, kidhi haja huku uoga kabisa kabisa. Sasa shida zote za nini? Umeona? Kwa hiyo mwalike mtu, lakini mpe nafasi mtu. Bwana, akiwa utapata nafasi nitafurahi, tutakuwa na uwali. Mpe, mweke excuse wewe mwenyewe. Mwambie bwana, na harusi na nina chakula, kiwa utapendelea ahlan wa sahlan, kiwa hutopendelea ruhusa. Haya, tuko hapa kwenye maalishi. Siku hizi kuna matatizo. Siku hizi kualikana ni kadi. Siku hizi kualikana, mimi nimekupa wewe Ramadhani kadi. Bwana, Ramadhani na harusi hii kadi. Lunch nimekualika holi. Sawa, zamani watu walikuwa misikitini, mambo yamekwisha. Siku hizi paka holi. Ha? Ramadhani wewe hupati kuya. Je, wafaa kumpa rafiki yako? Oe rafiki yangu ananialika bwana, nenda wewe. Je, mimi nimepewa kadi. Kadi ile mmekusudiwa mimi. Mimi sitofaa. Je, mimi nafaa kumpa mwingine? Hufai. Ha? Hufai. Ila bwana, hii kadi kiwa ni wewe, kiwa ni mtoto wako, nitafurahi aje yoyote. Yoyote ule atakaye aje niaba yako. Amekufungulia mlango. Lakini hii kadi nimekupa ni wewe. Kwa hiyo mimi nataka wewe uwe na hii kadi. Na hasa ikiwa ile kadi umeandikiwa jina. Haya matatizo haswa haswa sana ya wanayo wanawake. Wanawake hununua hiyo kadi. Naam. Kuna harusi mimi sikupata, fulani anazozanya. La haula wala quwwata illa billah. Maradhi haya. Kadi uzanya, kadi uzanya. Black market. Kadi imepewa yeye mwanamke ya kwenda harusini. Kuna zitu kule watu wamehesabiwa. Kila kadi mwenyewe harusi ayua mimi nimetoa kadi 5,000. Sawa? Kadi 5,000 mimi nayua hizi kadi 5,000 na zitu 5,000. Sawa? Akiwa amekusudia majumui ya kadi, hakukusudia majumui ya watu, nataka kina fulani na kina fulani na kina fulani. Yeye ataka muhimu holi liyae pale kutafaa kupasiana kadi, nenda wewe. Ikiwa la lengo ni kina fulani nataka wae, wewe kadi hufai kumpa mwingine. Na katika makosa mengine yafanyikao, bwana niletea kadi na zaidi na wageni wangu. Huna wageni, una marafiki zako wa pale pale wataka Uwape. Wewe umenena kwa mwenyewe, una nani? Wageni, kumbe ni marafiki zako wa pale pale msikitini uswalio nao, au wanawake. Haya sana pia hupatikana kwa wanawake. Hawezi kwenda harusini mpaka rafiki yake sasa ataka kumwombea, hawezi kunena na ule rafiki yangu na ule jirani yangu. Na mgeni tena, wajua tena ukiniletea kadi niletea mbili, sababu kuna mgeni tarehe hiyo atakuwa ankuja. Hakuna mgeni yoyote haya, lakini humuombea ule, hafai kumpa ila mgeni, akosa. Na Waswahili hukwambia harusi usioalikwa ukivunda kikombe talipa. Si kuvunda kikombe tu, kila cha watu nenda, waweza kwenda, lakini situkue soda, situkue keki, situkue chochote, nenda. Asabao hamu yao si zile keki, hamu ni ule umbea ulioko kule. Kisha je, hizi harusi ni lazima tujibu tukialikwa hizi harusi za maholi? Juzi hapa tulielezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, bisa ta'amu ta'amul walima yud'a ilayha al-aghniya wa yutraka al-fuqara wa man taraka da'watan faqad asa Allaha wa rasulah. Ubaya wa chakula ni chakula cha walima. Chakula cha walima hualikwa matajiri wakaatwa maskini. Ikiwa umejua kwamba kulioalikwa mitajiri, maskini maskini hawakualikwa, haikulazimu kwenda, ile wajibu imeondoka. Ikiwa pale mahala kuna munkari, haikulazimu kwenda. Wanaume na wanawake watatangamana, au wanawake watakuwa wakisikizwa sauti wakiimba, wakilabuzi, sijui kondoo, watakuwa wakisikiwa na wanaume, haifai. Au wanawake watakuwa wakenda mutabarrijatin bizina, wametoka waziwazi, wamejipamba, wanuketo, yani wanukia vizuri, ni haramu. Ni haramu kwenda, sio kwamba si lazima kwenda, ni haramu kwenda, manake kuna munkar. Ikiwa kuna wanaume ndo wapokea kadi, na mateso mengine, waingia wanawake wapokea kadi ati sababu si Waislamu. Kwani jamani, tumeambiwa wake zetu wafaa kuonekana na wasio Waislamu? Wale wasio Waislamu hawatamani? Tena wale ndio humizia mate zaidi. Mamake mzee, mama ya mzee chombo. Haya, wewe huyo unamwamini ndo hufa na mkeo. Mimi kipata mama kama ile ya mke yake mzee, ile mke ya boss ile, mimi siondoki tena Mombasa. Hati wewe ndo umemwamini, kumbe hufa naye akilala hushika mtu akawaza ni yeye, sasa nimekuwa boss sasa mimi na mama ya boss. Unaona? Haula wala quwwata illa billah. Haruhusiwi bwana. Mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamume. Dini ni kitu tofauti, dini ni kitu tofauti. Angalia wewe kwenye fikihi huambiwa mwanamke ikiwa ana mtumwa, mwanamke mtumwa wake, lakini hafai kumtokea na pambo kabisa. Afadhali wewe kiakazi, afadhali wewe mwanamume ukiona kiakazi kiate kende tupu, simu wako weza kutakustare. Lakini mwanamke ametawala mtumwa, mwanamke ametawali mtumwa, ule mtumwa hafai kutembea na suruali zipande pale, hafai, lazima ajisitiri. Seme huyu ni bwanangu, bwanako, lakini huyu ni si maharimu yako. Kinyume mimi nikiwa nina kiakazi, hata ziakazi alfu naweza kuziambia hey, haya kila mmoja vueni nguo, haya huyu pita kwa huku, pita kwa huku, hauziangalia. Wale ni au mamalakat aimanukum, wale ni sharia, mimi naweza kulala nao mmoja baada, sifai kulala nao kwa pale mbele za watu, lakini naweza hey, haya namba 1 ingia ndani, akitoka namba 2 moya moya naweza. Sifai tu kulala nao mbele za watu, mbele za wendani wake, lakini ni haki yangu wote ule mkao mzima wazia kazi wa kike, maadamu nimezitawala Kwa haki ambayo kwamba iliyoko katika mlango wa kutawala, hayo masala mbali. Sasa wewe huyu wako hata si mtumwa, ni mfanyikazi tu, si mtumwa, ni mfanyikazi tu. Mumeandikiana agreement, wamlipa mshahara. Ule mtumwa huwa hana mshahara, wampa mshahara, wamlisha chakula, mpaka na NSSF wamlipia. Kisha wewe mke wako haisiti, mke wako watukua mke wako binti zako akawapeleka harusini, ati ameweka dereva si Muislamu. He, so kwa Muislamu wewe ndo una hakika na yeye ana imani. Fadhali Muislamu ngaa atakumbuka kuna neno la Mwenyezi Mungu lamwambia yaghuddu min absarim, hawaangalii. Uleta kwa na Said Mira, badala ya kuangalia nyuma, yeye ameiteremsha tena, so uangalia shingo na kifua kilivyo, nakosa. Kwa hiyo harusi ikiwa na munkar, wama aqalla, chache sana leo harusi zisizokuwa na munkar, hata soma maulidi, hata soma na Qur'ani. Haswa harusi za wanawake ni chache harusi kuwa haina munkar. Hata tuseme wazi, kuta wanawake husoma Qur'ani au husoma kasida kwa maspika mpaka nde wakasikiwa, makosa, haramu, haifai. Wakatoka waziwazi, wameitia manukato, haifai, haramu. Kwa hiyo wakialikwa harusi kama namna hii, mwanamke aweza kusema mimi siwezi kuya. Na matatizo jamanini tulionayo sisi wanaume, hela harusi wanawake waenda kumwangalia bibi harusi. Sisi hapa wanaume si humuona bwana harusi tena, bwana harusi wetu na kuna na kuozeshwa. Wanawake unataka kuozeshwa ni kwenda wakamuona ati wao mpaka saa 5. Sisi kwingi isha ikiwa imeswaliwa saa 2:15, saa 2:30 harusi tumekwisha. Watu wote muona bwana harusi wao mpaka saa 5. Si walaumu wao, huilaumu sisi. Wallahi, ingekuwa kila mwanamume mwambia mke wangu, angalia umetoka sasa. Tena wanawake kutoka magharibi, wanawake isha uadhinia hoko. Wanawake siku ya harusi baba wana hakuna kitu ambacho kwamba mwanamke akithamini kama kwenda harusini. Uradhi asende hija, harusi simpite kabisa. Mwanamke na harusi, yani kuna harusi chembecho wenyewe, harusi ndovu. Hija mwakani, mwambia mwaka mwingine mume wangu, kuna harusi ndovu. Sasa yeye atakwenda harusini kwa kisha akia kwambia, salala, wameudhi watu, watu wote wameudhika. Kwani aingiao hufungwa na kiti? Kaambiwa hutoki hapa mpaka bibi harusi aye. Jamanini, twatangaza sisi bibi harusi saa 3 hayaya twendao zetu, watoke. Ngojeni nato bibi harusi napomba kuanzia alfajiri. Haya maliza tainuka swala ya dhuhuri, haya maliza tainuka swala ya alasiri, lakini magharibi bibi harusi uko kitini. Sawa? Lakini sisi wanaume akie mke wangu, pole kwa taabani nalala, nkwendaje harusi? Hata habari halina fahali. Limekaa zijana hulia huku na huku, walalisha jamaeni, ama mama naye harudi tu leo, nchelewa sana leo. Kirudi mke wangu leo nchelewa harusi. Aonesha bibi harusi yeye mwenyewe humfundisha namna kunambia, aonesha bibi harusi anchelewa kuletwa, ambaye mmeniambia mwenyewe. Lakini mke wangu angalia, bibi harusi akichelewa kuletwa, ikifika saa 3 usiye tena, ndreka zengee pa kulala. Wallahi lao tukawa tuna umoya namna hii, saa 3 wanawake zetu watakuwa wamerudi majumbani. Hakuna lipi kubwa. Lakini wajua mpaka tuteze. Hey, kuteza ndoni muteze majumbani. Ndo uteze hapa. Hiyo nyimbo hiyo hiyo teza ya hapa. Tia hapa, tamba hapa, mimi nikuangalie. Wewe kutezea wanawake toko, nitezea mimi hiyo hapa. Wenyewe na mimi nataka mfurahi. Hono udi hauyatoka ni usikie mimi. Na kwenda huko ukitoka umetoka na udi, ukirudi rudi na majasho. Si faida gani sasa hii? Kwa hiyo harusi ikiwa na munkar, haramu kujibu uwalishi wowote. Sio wewe mtu akwambie, mwanamke amekupigia simu, vipi bwana, kesho nakualika dina, seme bwana, Mtume mtuambia ukialikwa hufai kukataa uwalishi. Uwalishi ona haramu kwenda.
Mwanamke atakualika hiye dina mwanamke makosa. Au wewe mwanamume mwalike mwanamke dina, haramu, hafai kuya. Kwa hiyo katika jambo ambalo kwamba baada ya salamu ni ijabatu da'wa, kujibu uwalishi. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda, haya yatakayokubakia tunayo siku ya Alhamisi insha Allah tutaendelea nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.